My dream, my dream ni mwanga unaoniongoza katika giza la upweke, unaniinua. Kila udhaifu unakuwa nguzo. My dream, ndoto yangu isiyokoma. My dream ni mwanga unaoniongoza.
Aha. Dogo vipi?
Safi tu basi.
Naona unaendelea na usafi.
Sijui tena mazingira yakiwa machafu hivi na kwa sio kweli lazima usafi usafi utendeke.
Sawa, mimi hapo ndo napokupendeaga mdogo wangu. Sio kama wewe mwenzio Idi. Hivi unajua Idi amebadilika sana. Muda wote yeye anakaa anafikiria mapenzi, muda wote yeye anafikiria mwanamke. Hana hata muda wa kusema saizi nikae na wenzangu tujadili, nifanye hata usafi kwenye hii nyumba. Yaani muda wote yeye yuko busy.
Unajua bla zaidi bana. Kuna kitu ambacho kinambadilisha sasa hivi. Mimi namuona ndo anabadilika badilika afu sasa nini kinachombadilisha? Ukute shemu yule, yule shemu anambadilisha yule. Hata ngia amepata pale mwanamke yani amekuwa asikia ambiwa akiambiwa asikii.
Huyu angetumia mizizi unayotumia mdogo wangu angekuwa mwehu. Yule akili zake hamna akili kabisa yani. Yaani anashindwa hata kukaa kusema sasa hivi nikae na familia yangu tuongee moja mbili tatu. Yaani yote tisa hakuna kitu kilinichosha mimi kama siku ile namkuta nje hapo uwani anaoga. Mchana kweupe wanaoga dawa.
Hi? Anaoga dawa.
Nimekuta kuna mwanamke wake anaoga dawa. Kavua nguo yuko na boxer tu. Haya mdogo wake angetoka shule akamkuta yuko vile. Si aibu hii?
Huyu brother anajielewa kweli yule. Hao naweza kusema za kutumia mizizi haiwezi yule, akili imekataa mizizi.
Yaani hajielewi hata kidogo Idi. Hajielewi hata kidogo yani. Sijui mjinga yule, sijui amelogwa, sijui amefanyaje. Yaani yule kwa jinsi alivyo sasa hivi. Ashindwi hata akapewa dawa na yule mwanamke hajatuue yule. Ashindwi kabisa.
Ah, yule ashindi. Yule kutoa. Ah, mwanzo anakugusa tu. Ukisikia mtoto hii kazua balaa, ndo yule sasa.
Ndio hivyo. Huyo ndo ndugu yako sasa Idi.
Ukuta na anategemea mjengo hapa, atusambaza achukue mjengo. Mjengo wenyewe wa ukoo wa urithi.
Ah. Yaani kama ndo anawaza hilo, hapo anajidanganya. Tena anajidanganya kabisa. Hakuna chochote ambacho utakipata hapo. Haya, mimi natoka kidogo.
Basi sawa. Kwa hiyo vipi sasa ndani masuala msosi msosi.
Ah, kuhusu msosi kila kitu kiko sawa ndani huko. Yuko dogo anapika.
Huku unatoka wapi?
Huku nimepita na nilio shortcut.
Sitaki kudanganywa, sitaki kudanganywa.
Ndio
Huku unatoka wapi niambie?
huku njia na huku napo kaka njia.
Shule leo imekuwa huku sio huku, si ndio?
Huku shortcut nyingine.
Shortcut gani wakati baba anaenda hivi? Kwa nini unanifanya huku mgeni? Usitake kunifanya mimi mtoto. Kwa umetoka kwa bwana zako.
Sijatoka kwa bwanangu yoyote yule.
Eh? Wadogo. Nitakuja nikuharibu wewe. Yaani kama umeza masuala mabwana nitakuja nikuharibu. Umeshaanza mambo ya Uswahili sasa hivi mambo ya vigodoro.
Sijaanza uni kaka.
Na yule kitambaa kichwani la nini?
Nilifika shule navua.
Ah, wakati asubuhi hapo umetoka kichwa wazi. Kwa hiyo unaitia kwenye begi ukifika shuleni unavaa. Vigodoro. Siku nikija kugundua kama shuleni waga ufiki. Oya. Unaona? Yaani siku ndo utanijua vizuri sasa. Okay. Sikia. Nenda nyumbani. Nikukute nyumbani. Sasa nikukute tena haupo umeenda kuswamba.
Kanga Lobeta na Omari.
Umeamini maneno yangu niliyokuambia kuhusiana na kakako? Wewe kama kawaida yako unakaa hapo unaanza unafikiria muda wote, ufanye maamuzi yoyote. Sijui hata nikufikirie nini.
Unajua nini? Usione mimi nimekaa kimya. Nipo na tafakari hapa jinsi ya kufanya. Sijui unanielewa. Mambo haya hayataki haraka. Inahitaji utulivu na akili nyingi. Usiona tupo wangapi watu wa familia nzima, tupo watu wanne. Na kila mtu anataka mirathi. Sijui umenielewa? Na dalili zote za kunyang'anywa hizi mali naziona kabisa. Ukizingatia bro pale na mama yake na sisi tuna mama yetu. Kwa hiyo natunga sheria hapa.
Upo tu unatunga sheria, kila siku unatunga sheria. Mimi ninachokitaka nikutaka nikwambie kwamba sasa hivi kinachotakiwa wewe hapo utafute zile nyaraka ukae nazo wewe mwenyewe. Kila kitu, hati ya nyumba, kila kitu unachotaka na hii nyumba kaa navyo wewe mwenyewe. La sivyo mtakuja kudhulumiwa hapa sasa hivi na kaka yenu.
Sawa, naelewa kila kitu. Kuhusu hilo usijali kabisa. Sawa.
Sawa, ile mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Umeona hii nyumba hii? Ukizembea wewe, wewe ndio mkubwa humu ndani kwa sasa hivi. Kaka yako mimi simtegemei sana. Kwanza yani hata mimi ni hata kwanza azipande. Kwa hiyo mimi na wewe nataka tuwe kitu hiki kimoja. Fanya juu turudi kule kwa mganga. Maana dawa zetu kashaharibu tayari.
Hilo ndio lisahau. Tunaondoka lini sasa?
Ah, mimi ni wewe tu nakusikiliza. Maana hata sikuelewi. Muda wote unakaa unawaza tunajikunyata mtoto wa kiume. Ukisipowaza wewe mimi ni wazi sawa?
Usijali kuhusu hilo.
Sio nisijali, nataka nione vitendo. Mwisho wa siku tukae hapa kakako huyo achukue nyumba auze, mali zote mtapata nini nyie?
Wewe anauza wapi? Anaanzia wapi kuuza? Ingali mimi niko hapa.
Sasa una msaada gani? Ulipokuwa hivyo mpole mpole. Yeye ndio mwenzenu anawapanda kichwani, yani ikawa mkubwa sasa ndio maana anaongea kila kitu. Wewe upo upo tu. Mimi nikikushauri unaona mimi chizi. Endelea hivyo hivyo.
Ngoja nikwambie kitu. Usione mimi nimekaa hapa nimetulia na mipango yangu. Nimekaa nawaza jinsi ya kufanya ili nitufikishe hatima hili swali ifikie mwisho. Sijui unanielewa? Mwenda pole hajikwai. Subiri matokeo.
Ngoja tuone, mimi niko hapa. Siku ambayo utakuja kudhalilika wewe, huna hata mia. Kakao kashauza kila kitu humu ndani, ndio utakuja kunikumbuka.
Hivi Kaibla, hivi hayo mambo unayofanya, hivi wewe mwenyewe hujionea huruma?
Kwa wangu. Hivi vitu huwezi kuelewa. Unajua kwa sababu gani huwezi kuelewa?
Yaani tangu baba na mama tu walivyoondoka, yaani kaka umebadilika siku hizi. Yaani unajua umebadilika kiasi kikubwa. Yaani baba na mama wangekuwepo, nadhani yaani vitu hivyo unavyovifanya usingevifanya.
Sasa mdogo wangu hapo ndo unapokosea. Usimtaje bi mkubwa. Unapomtaja bi mkubwa unanikumbusha machungu. Ndio unanielewa. Alafu mbona mpaka sasa hivi hujaenda shule shida nini?
Ndio hapa nilikuwa naenda kujiandaa niende.
Soma kwa bidii mdogo wangu. Sio kaka hapa watoto wa macho tegemea nyumba ya ulinzi. Utakuja kupotea. Hii nyumba ya watoto wa macho na watu wengi ujue. Hii nyumba kila mtu anatolea macho. Sasa kama unaona anatolea macho, utakuja kupotea. Mimi nakuchana kabisa. Hayo sio mimi mwenyewe hapa nipo nipo tu, lakini macho yangu yote yako hapa. Future yangu yote iko hapa, nyumba ya dingi. Kwa mdogo wangu soma kwa bidii upate vya kwako. Mwana kaka yako hapa sijasoma, nimeishia njiani. Fanya ujiandae uende shule.
Haya sawa kaka. Haya sawa. Kaka. Mimi ndo naondoka hivi. Haya. Baadaye.
Usiwe na haraka. Nishamwambia atakuja. Ah, sawa sawa. Hamna shida. Hebu ngoja ngoja kidogo. Na ucheke. Wewe vipi? Mbona nitazama sana?
Yaani brother, nakaa na kutafakari na kutafakari. Naona kabisa uko sawa. Maana siku hizi umekuwa mtu wa kuwaza masaa 24. Chi kwanza unapopungua brother. Ujionee huruma, unakaa kwenye madimbu ya mawazo sana. Shida ni mapenzi au? Kama ni mapenzi, mbona mpenzi ndani humo mjomba? Shida nini sasa?
Dogo. Nadhani umeanza kuingia kwenye anga zangu. Unapata wapi ujasiri wa kunifuata kuniuliza swali kama hilo na kuniambia maneno kama hayo? Ujue mimi ni kakako.
Naelewa. Wewe ni brother yangu. Mpaka nakufuata hapa najua ni brother yangu. Najua kabisa ushauri mimi naenda kumpa brother yangu. Umeona? Mimi ni ndugu yako, kwani kutoka wewe nafuata mimi. Sasa ni kwa nini vitu ambavyo vinakusumbua wewe mimi sikuelekeze? Lazima nikuelekeze mjomba. Hata kama mkubwa sipokuelekeza mimi nitakuelekeza, mimi ndo damu yako. Hata kuelekeza demu mdogo wa kike.
Sasa hivi umeibua vidharau fulani hivi hadi kwa shemeji yako. Mdogo wangu unapotea.
Kitu sichokijua mimi, shemeji yangu namheshimu sana. Lakini wewe sasa wewe ndio unashindwa kumtreat vizuri yule mwanamke.
Sikia nikwambie. Kila mtu afate mambo yake. Umenielewa? Kila mtu afate mambo yake. Kila mtu afike kivyake mzee.
Sikia. Mimi jambo utakalokuta lazima nikwambie. Nikuona shida yote lazima nikwambie. Jua nielewa basi. Mimi siwezi ukaeti nikakuona ndani una shida, umejitenga tenga kivyako eti nikakuangalia tena katu damu yangu kabisa ndugu yangu tumbo moja. Umenipata hapo? Bali basi ngoja mimi nipandishe zangu hivi juu nikachukua mazingira maana hapa shabona nataka nipotee tena.
Zingatia niliyokuambia. Alafu iwe mwanzo na mwisho dogo kuniingia kwenye mambo yangu. Sitaki ugomvi na wewe.
Baridi.
Usije ukanifuatilia tena, sawa? Shuwaini wewe.
Kila usiku ni
Vipi?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Hujambo?
Jambo. Kaka, nilikuwa na shida ya pesa kidogo kama unayo.
Pesa? Ya nini?
Mahitaji yangu nilikuwa nataka niende nikachukue.
Sawa, shilingi ngapi?
Kiasi chochote kile kama unacho.
Sawa, nitakupatia. Na mbona leo hujaenda shule?
Leo nimeamua kupumzika maana jana siko sawa.
Aisha, unafanya utani na shule. Kwa hiyo utakuwa tu siku ukiwa hauko sawa unabaki nyumbani. Unazunguka zunguka. Unaona raha kubaki nyumbani, si ndio?
Nimeamka tu leo najiona kama sipo sawa.
Mbona mimi nikikuangalia sikuoni kama unaumwa? Au unaumwa?
Hapana.
Sawa, basi jitahidi sana kusoma. Unaelewa? Yaani jitahidi sana kusoma. Kama kuna changamoto yoyote shuleni, njoo niambie.
Sawa.
Haya, nimekuelewa. Baadaye nitakupatia hiyo pesa.
Shem. Na unapenda kukaa peke yako wewe?
Tunaona tena shame, yani mimi ndani kushanga shanga ma TV mimi sio vitu vyangu kabisa hivi.
Kwa ni kama utajipatia msongo wa mawazo na vitu unavyotumia hivi. Si hatari.
Ah. Hii dawa, yani ukisikia dawa dawa kweli. Hii kwanza yani hata mwanzo mwenyewe nawasemea upate kutumia hichi kitu cha Arusha.
Ingekuwa dawa usingekuwa unapagawa kama hivyo. Ukivuta unaanza kusizi tu.
Huo sio wewe, hiyo inaitwa steam. Sema niambie shemu yako.
Safi tu. Hivi shemu, nikuulize swali. Kwani yule kaka ni mkubwa aga anaumwa nini? Ana matatizo ya akili au?
Yaani shemu ukisema ufuatilie kama mkubwa utapotea. Hata hapo kabla umekuja na baza, umekuja kwa ajili ya baza mdogo, wewe na baza mdogo. Usema ufuatilie kama mkubwa. Na kwa pia unapotea. Yule hawezekani, yule kishashindikana kwanza mtu mwenyewe.
Ni mkali mkali tu, yani hataki kukaa karibu na watu, aongei na watu, yani yupo kivyake. Jamani. Sema nini, mimi nataka nikwambie kitu. Kwa ninavyomuona kaka yenu, ana mpango mbaya sana na hii familia.
Kwa sababu gani yani? Unamaanisha nini?
Unaona hii nyumba ilivyokuwa nzuri hivi? Kaka yenu akisema kwamba iuze hii nyumba, auze vitu vyote, mtapata nini nyinyi?
Kama akauza kibanda chake, auze nyumba, auze nyumba. Ah, pata chimbika. Kwanza nauzaje? Kwanza mimi nipo hapa.
Sasa akitaka kuuza utamzuia?
Ah. Shem, hii nyumba haiwezi kuuzwa hii. Hii ni ulisi. Yaani ukisikia ulisi, ulisi wa familia ndio huu hapa. Auze sisi tukaishi wapi? Ukiona hayo unavyotuona hivi hatuna mbele hatuna nyuma. Nyumba mali ya mdingi, utafanyaje sasa?
Sema hii nyumba nzuri, ukiuza hii nyumba kubwa. Yaani kama wewe hapo ukiuza hii nyumba unapata hela zako mwenyewe, unajinafasi. Au unaonaje?
Yaani hichi kitu hakiwezekani. Maana dingi alipoitoa hii nyumba sasa hatujui. Umeona sisi tumezaliwa tumeikuta. Kwa hiyo sisi watoto wetu watakiwa waishi humu ndani. Hii nyumba ya familia. Sijui umenielewa shemu wangu.
Na wewe na ukubwa wote unataka kuishi kwenu mpaka lini?
Ah. Yaani hapa nyumba ya familia. Mpaka dingi anakufa asema wanangu hapa nyumba ya familia, hii nyumba ya familia isiuzwe. Kwa hiyo mimi hata kama watoto wangu wataishi humu ndani.
Nguo zenyewe unazovaa hata hazieleweki, muda wote uko hivi. Haya hapo ukiuza zako hii nyumba mkagawana tu watatu. Kaka yenu achana naye maana ana pesa yule. Wewe mwenyewe hata hii nani nini sijui banki sijui vitu gani hata 500 huna kununua. Uongo. Yaani ukiuza kwa mfano hapo. Yaani mkiuza hii nyumba mkagawana watatu. Ukatoka na chako, kaka yako na chako na mdogo wako. Kila mtu akafanya maisha yake. Wewe ni kama utakuwa na hela nyingi sana za kujiendeleza mwenyewe kuliko kutegemea kila siku hapa kwenu nyumba ya familia watu wanne.
Ah. Sio muda kama utabali ambapo sizielewi.
Kweli wewe upendi hela wewe?
Sio kama sipendi hela, mimi hapa nahangaikaga hata kupata hela ya kuchukulia kitu aga nakosa. Sema
Ndio ufanye mpango hivi mshauriane. Mimi niko nawapa ushauri tu. Ah, ila mimi siingilia hayo mambo yenu.
kama vile na kitu hiyo simu wangu.
Haya. Mimi nakuachia ujifikirie.
Sema ngoja kwa nitoe kitu hivi afu tutakuja tuongee vizuri baadaye uongo.
Haya poa, baadaye.
Bali. Sio kama simuelewi. Sema kama ina kitu fulani hivi. Kwanza nitoe kitu.
Kila usiku nililala nikiwa peke yangu, ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu. Nyumba iliyojaa ukimya bila wazazi wa kuongoza, lakini ndani ya moyo ndoto hazijakata tamaa.
Vipi brother, huko unatoka wapi tena?
Ah, tumetoka matembezi. Vipi nyumbani mwacha nani?
Nyumbani ni mwacha dogo.
Wow. Poa.
Shem vipi?
Safi.
Ah, sasa mbona kinyonge hapo bado umekaza? Hujaanzia tu shemeji yako jinsi nilivyo.
Kawaida tu.
Bwana si kidogo hapo unacheka cheka kidogo. Eh, si unaelewa tena zile. Basi kaka, mimi napandisha zangu hivi juu kwanza kuna vitu hapo naenda kuchukua. Mimi nadhani hapo tutakutana nyumbani. Hapo kingine baada mkubwa akija kule nyumbani, utamwambia niachane buku mbili maana kuna mazingira hapo nikachukua sina kabisa hela.
Haina noma.
Shem lake hilo.
We.
Bado kama mind.
Wewe mwanamke. Samahani mjomba mara moja. Vipi, mbona tunapitana bila salamu?
Wewe salamu yangu inakuhusu nini au ina umuhimu gani kwako?
Sawa, hata hivyo sina haja na salamu yako. Nimekuita hapa nikuulize kitu kimoja. Maana sikuelewi. Humu ndani ndo ushaolewa, umekuja kutembea au umefuata nini?
Usichokielewa ni nishakuwa mke wa ndani, wewe unataka nini?
Na mbona tujaona vigelegele na shamla shamla humu ndani?
Hiyo haikuhusu.
Sawa, ila tu mimi nikutoe hofu mama. Kama kuna kitu umekifata kwenye nyumba hii, kama kuna chochote ambacho unakitaka kwenye nyumba hii, mama sahau. Zaidi ya huyo mjinga mwenzio.
Unajua nakuheshimu. Humu ndani kati yangu mimi, kaka mdogo wako au wewe, nani mpumbavu?
Wapumbavu nyie msiokuwa na akili mnaojidanganya.
Alafu kama unanitaka, yaani mara unaninionaga unaniangalia mara uniiteite.
Wewe koma. Mimi nikutake wewe? Hivi una akili timamu wewe? Hivi mimi mtu mzima na akili zangu zilizotimia nikutake wewe? Hilo sahau. Yaani kama unajidanganya umempata huyo mpumbavu mwenzio. Sio mimi. Yaani unaniona zuzu mimi kama wewe mwanaume wako, si ndio?
Zuzu mwenyewe muangalie kwanza. Shobo tu.
Mimi na wasiwasi na wewe. Ziki ndo zinakusumbua.
Oh.
Una lolote? Ziki ndo zinakusumbua. Ziki ndo zinakufanya uwe hapa. Sasa mama, umekuja na ziki zako, utaondoka na shida zako vile vile. Hapa hutopata kitu. Hutopata nini?
Alafu wewe kaka, mbona kama yani wewe ndio unaziki? Kwa sababu wewe ndio mtu mzima humu ndani umeng'ang'ania humu. Toka wazazi wenu wamefariki, wewe upo humu unaganda. Si uachie ndugu zako waje nafasi.
Unataka nitoke ili umteke huyo mjenga mwenzio muuze hichi kibanda?
Eh.
Wewe kuna kitu unakifuata wewe na sio hata mapenzi.
Ah, sawa kama umeona sio mapenzi, lakini nishakwambia mimi ndio nishampenda na nishabaki humu ndani. Kwa hiyo utajua wewe mwenyewe. Una lingine?
Kaa usubiri. Kaa usubiri.
Kumbe unafuatilia tamthilia hivi?
Wanaifuatiliaga.
Vipi? Nimetoka jikoni sasa hivi.
Sijaona unachopika chochote. Kwani hujapika?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Sasa umechoka pike na?
Hivi wifi, humu ndani wanawake tupo wangapi? Kila siku mimi nifanye kazi ya kuingia jikoni, wewe huwezi kuingia jikoni. Unaonaga kazi gani? Eh?
Yaani unanijibu mimi hivyo yani? Kwani humu ndani mimi nani yako? Eh? Sikia nikwambie. Mimi ni mke wa Idi humu ndani, sawa? Mimi sio mfanyakazi wenu, upo? Kwa hiyo kama unataka mimi nikapike hilo sahau. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja wewe binti. Wewe bado mdogo sana, huwezi kunijibu mimi kama hivyo. Hatulingani. Humu ndani mwenu utafanya kazi zote peke yako. Sio unaelewa? Hutaona nashika kazi yoyote sasa hivi. Utafanya vyote peke yako maana unakuwa wewe una mdomo.
Siingii jikoni leo.
Kwa hiyo ndugu zako anakula nini?
Sijui, wewe si ndio wajibu wa mumeo kula. Leo akirudi atakula mawe kama usipoingia jikoni.
Subiri tuone kama atakula mawe. Na ukizingua kupika sasa hivi, akirudi namwambie.
Mwambie.
Ha? Ah! Jamani. Au unaota? Yaani ndo naambia hivyo mimi.
Ndio asilia ulivyo. Leo siingii jikoni.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Humu ndani utakuwa unafanya kazi zote mwenyewe. Hutaona nakusaidia hata hiyo. Maana siku hizi una kiburi wewe. Nasubiri kakako arudi namwambia kila kitu.
Mwambie kwani unaogopa.
Una majibu. Haya, subiri tuone.
Vipi Aisha, leo ndani hapapikiki leo. Basi sikata mikiki mikiki msafiria jikoni.
Kamuulize shemeji yako hilo swali.
Sasa nikamuulizia jana.
Kakataa kuingia jikoni, mimi leo sipiki. Shasema.
Amekataa kupika nini kupika hamna au vipi? Basi elewi.
Sijui mwenyewe. Yaani anategemea mimi kila siku niingie jikoni. Yaani kiukweli leo siingii jikoni.
Huyu mwanamke vipi? Kwa mume wake akiwepo, lete mume wake. Kwa hiyo bwana wake akiwepo ndo anampikia. Lakini tukiwepo sisi kwa jamaa yetu pango pakavu tia mchuzi, ataona kama vile mwanamke anatuchukuliaje?
Na huyu mwanamke sijui kamtolea wapi jamani kaka yetu. Yaani sijui kamtolea wapi. Kwanza anaonekana mshirikina shirikina yule. Au unamuonaje?
Yeye anategemea anapikiwa kila siku.
Ndio leo mimi nishasema siingii jikoni jamani leo siingii jikoni.
Mwanamke. Hapo unajua mwanamke mimi nikiamua hata aondoke ndani anaondoka. Sema tu ile endelee kumstahi yeye, brother si asikae kinyonge sema. Sema mtoto mdogo hawezi hata kuelewa. Kwa sababu mdogo wangu tunafanyaje sasa kaka yako ni ile.
Ai sijui. Yaani leo mimi leo siingii jikoni. Nishasema yeye si jeuri sana. Sasa leo mimi nasema hivi siingii jikoni. Nimechoka.
Sasa hivi yuko ndani.
Kamwangalie mimi sijui kama yupo ndani au hayupo.
Mwanamke huyo. Sema hata huyu bwana wake akija mimi nitaongea naye tena. Hizo mapigo anazoleta za kishamba hivi. Alafu wenyewe shamba hatupendi. Sema ngoja kwa nipoepo kwanza hapa nicheck hata matamthilia sio unielewa.
Haya.
Kila usiku nililala nikiwa peke yangu, ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu. Nyumba iliyojaa ukimya bila wazazi wa kuongoza.
Wewe Aisha,
Abe kaka.
haraka njoo. Wai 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 wai. Siku hizi umekuwa eh? Nakuuliza siku hizi umekuwa? Kwa nini hujapika? Eh?
Nimechoka.
Pumbavu. Umechoka, unataka mimi nikakupikie? Eh? Unataka mimi nikakupikie? Afu wewe imefikia hadi hatua wifi yako unamjibu kama unavyotaka mwenyewe, eh? Yaani unamjibu jibu tu unavyojua mwenyewe. Sijamleta yule mwanamke kuja kupika hapa. Yule ni special for me, umenielewa wewe? Mimi nani yako?
Wewe kakaangu.
Kwa hiyo kama mimi ni kaka yako unashindwa kumheshimu wifi yako? Ah. Sasa sikia nikwambie. Nikisikia jambo lolote kumhusu wifi yako, sijui umemjibu vibaya, sijui umemfanyia dharau, takuja nikupasue wewe. Takuja wewe. Ah, ondoka ukapike huko. Muone kwanza. Cheki madaftari yenyewe 0 0 mikasi mikasi. Topolo.
Kila usiku nililala nikiwa peke yangu. Ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu. Nyumba iliyojaa ukimya bila wazazi wa kuongoza.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi, mbona uko hivyo?
Kaka, leo Kaidi kanipiga.
Idi kakupiga?
Ndio, eti ananiambia eti kisa kwenda kupika jikoni, nimemwambia nimechoka, huyo mke wake humu ndani afanye kazi yoyote. Ndo kanipiga.
Kwa amekupiga kwa sababu wewe mwanamke wake, si ndio?
Na mwanamke wake eti kaenda kunichongea mimi kwa Kaidi eti kwa mimi nimemtukana.
Yuko ndani huko?
Ndio yupo.
Hebu kamuite.
Ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu.
Huyu sio amekuwaje? Yaani inafikia tu anaanza kupiga wewe.
Niaje?
Safi.
Umeniita?
Hivi ni kwa nini umempiga Aisha?
Nimempiga kwa sababu siwezi kumpiga bila sababu.
Sikia nikwambie, wewe ni kaka yake na una haki ya kumwadhibu anapokuwa amekosea. Lakini sio kwa makosa ya kijinga kama hayo. Yaani unawezaje kumpiga mtoto kwa sababu wewe mwanamke wako? Eh?
Nimefika nina njaa. Sawa? Namuuliza kwa nini hajapika, anaambia amechoka. Kwa hiyo itegemea mimi nikapike?
Kumbe wewe ni mpumbavu. Wewe si umejifanya umeoa humu ndani? Yaani masuala ya kupika, masuala ya chakula si umuulize mkeo, unamuulizaje huyu? Wewe jitambue wewe. Sijui unanielewa? Yaani mimi hapa Ibra yule ndo anapaswa amuulize huyu chakula, sio wewe. Wewe muulize mwanamke wako bwana. Tena sikiza nikwambie kitu kimoja. Habari za kuwa unampiga huyu mtoto kwa sababu wewe mwanamke wako, I swear tutakuja kushindwa kuelewana humu ndani. Kabisa nakwambia.
Sikia bro, nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi sijamleta hapa ili kupika. Sawa? Yule mwanamke nimemleta hapa special for me.
Wewe ni mpumbavu, sijui umelogwa. Hivi unajielewa wewe? Yaani wewe huna akili hata kidogo. Yaani katika wanaume wakiitwa wanaume, wewe hutoki kama mwanaume. Yule kwa yule mwanamke wako ni pambo la ndani yule, si ndio?
Brother. Mke wangu hawezi kawa anahangaika kupika afu mtoto amekaa. Hiyo ni never.
Sasa na huyu sio mfanyakazi wako wewe. Sawa? Na wala sio mfanyakazi wa huyo mkeo. Na hatakuwa anapika.
Yaani tangu mwanamke huyu nimemleta hapa ndani, siku hizi ndugu zangu mnanitenga. Mnaniongelea ongelea sana yani. Sijui shida iko wapi.
Unanikutenga, unajitenga mwenyewe na ujinga wako. Sasa unategemea wewe jinsi unavyofanya haya mambo yako, nani atakupenda wewe? Sasa hivi ndugu zako wote unaona kama paka humu ndani. Huyo mwanamke si ndio ameamua awe ndugu yako? Basi huyo ndo atakuwa ndugu yako. Huyo ndo akupikie, huyo ndo akufanyie kila kitu. Uachane na sisi kabisa.
Ah. Haina noma. Fresh.
Utaishia hivyo hivyo na ujinga wako. Kila siku umekaa mwanamke mwanamke.
Kumbe kwa
Nipo hapa.
unafuatilia matamthilia. Sasa Shem, unajua ukitaka kuishi na watu vizuri, labda wenyeji wako au labda watu wa yaani wenyeji wako, labda hata watu ambao hujawazoea, ukitaka kuishi nao vizuri, unatakiwa uishi nao kwa akili.
Ina maana gani? Mbona sikuelewi?
Yaani sio unafika sehemu ukiwa bado mgeni unajifanya wewe ndio mjuaji. Yaani unaonyesha kiburi waziwazi, unamuonyesha kila mtu kiburi ulicho nacho. Haifai. Usionyeshe watu dharau. Jana dogo ameniambia alikufuata upike ukakataa kupika. Hasa wategemea nini? Nani wanategemea nani akupikie huko ndani labda yani?
Kumbe nikwambie. Hivi nikuulize kitu? Humu ndani umeolewa na nani?
Wewe sio mke. Afu masuala ya mke msitote. Mimi ninachojua ni mpenzi wa Idi. Au masuala ya mke au masuala ya ndoa si bado hatujayaona humu ndani. Humu ndani wewe hujaolewa. Mimi ninachojua ni mpenzi wa Brother Said.
Oh, unajua mimi ni mpenzi wake, ila mimi tayari ni mke wake. Sawa? Alafu muda ni siwezi nikapika. Hilo sahau. Labda nipikie mwanaume wangu tu. Na kama haitowezekana sana, labda mimi najipikia mimi na mume wangu tunakula pembeni, nyewe mtajua wenyewe. Kwani nimeolewa na nyumba nzima mimi?
Mpaka jana dogo wangu amepigwa pale. Tena jana ningekuwepo.
Ungefanya nini?
Unajibu dharau kabisa, unachukulia poa. Kwa hiyo hata upikiwe tu hapa ule, ushamaliza kula ukalale, si ndio? Kama unataka maisha hivi bado ukapange huko na mume wako. Wewe mkapange huko vyumba vya 30 viko hivi kibao huko nje.
Hapo kwenye swala la kupanga wewe sahau. Hapa mimi sitoki. Mimi na mume wangu tutabanana humu ndani. Yaani mimi ndio nishakuwa king'ang'a. Kwa hiyo naomba usinichanganye kabisa. Kuhusu kutoka humu ndani siwezi.
Yaani sisi tutoke tu tukuache wewe na mume wako huko ndani.
Ikiwezekana nyinyi ndio muondoke humu ndani, mniache mimi na mume wangu tujinafasi. Maana naona kama mnatubana hivi.
Hivyo kisikia kinachokiongea.
Ndio maana nikaongea kwa sababu najua ninachokiongea.
Yaani akili yako nzima eti imekaa hapa eti inafikiria kwamba eti sisi tuondoke tukuache wewe na Blaza Zaidi huko ndani. Wewe na Blaza Zaidi ndio mnaondoka. Mmeenda kupanga chumba chenu. Yeye imeamua kuoana.
Sasa tuondoke twende wapi wakati humu ndani mwao?
Mmeenda kupanga.
Hapa kwao mimi siwezi kutoka.
Hapo nisikilize. Kwa kuheshimu sana kisa kuna kabisa naenda kuvunjia heshima.
Kitu usichokijua humu ndani mimi sitoki. Wala mwanaume wangu hawezi kutoka humu ndani. Hapa ndo nyumbani kwao, ndo kashafika. Sawa eh? Kwa mimi ni king'ang'a na nitang'ang'ania mpaka hatua ya mwisho. Wa kuondoka ni nyie, mtuachie sisi tujinafasi.
Yaani mngetakiwa mkapange ili muone maisha ya kodi jinsi yalivyo. Maisha magumu, maisha ya kodi, maisha magumu. Kusikia maisha ya kodi, maisha magumu kweli. Sasa nisikilize shemu. Cha kufanya ishi na sisi vizuri. Kama unataka nikuvunjia heshima, endelea kuleta hichi kiburi chako ndani. Haki ya Mungu mimi nakuvunjia heshima shemeji yangu. Kwanza nilikuwa nakuheshimu vizuri sana. Kwani tunaishi vizuri tu, tunaongea vizuri hivi na hivi. Lakini nakuona ni siku zinavyozidi kwenda nazidi kuona kabisa kwamba hauna umeshaanza kutumia vitu. Kwanza hivi unajisikia sana unakaa hapa ndo kwenu umefika. Na kati hapa sisi tumekustiri tu. Kwanza hapo tukiamua kufukuza na baba yako wote mnatoka hapa. Tena ngoja niaje leo nimwashie moto.
Sawa. Ngoja nisubiri nione.
Usinichukulie baridi usinione hivi yani. Tukawa tunacheka cheka wote unaona mibwege. Oya.
Shemu, nikwambie kitu, humu kuondoka sahau. Yaani humu ndo sitoki kabisa, nishang'ang'ania. Mimi ndo king'ang'a. Sawa.
Oh. Majibu ya dharau kabisa unanichukulia sifuri uongo. Basi poa, ngoja hiyo basha yako aje afu mimi nitajua namalizaje mchezo.
Sawa. Ngoja tuone. Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Eh.
Kila usiku nililala nikiwa peke.
Sio mara moja kwanza kuzungumza.
Kuna shida gani?
Vipi brother? Sasa hivi nyinyi mnajikuta kina nani humu ndani?
Kivipi?
Wewe na wewe mchepuko wako mnajikuta kina nani humu ndani? Yaani sasa hivi maana humu ndani mazungumzo ya nyie tu nyumba nzima. Ukipita kule brother anakuzungumzia wewe, kule dogo anakuzungumzia wewe. Sasa hivi nyinyi mmekuwa kina nani? Yaani mnatuendesha sisi, si ndio? Wewe na huyo malaya wako.
Malaya?
Ndio unanielewa? Eh, ndio malaya, maana hujamuoa huyo mwanamke.
Okay.
Ungekuwa muoa ungesema mke wako.
Okay, fine, haina shida. Unataka ni mbona unazunguka zunguka, nenda kwenye point. Shida ni nini?
Kwa nini unajifanya unielewi?
Sijakuelewa, unababwaja tu.
Sasa hivi na mke wako humu ndani umekuwa huyo mchepuko wako sasa hivi umekuwa ni nyinyi ndio mnatupelekesha humu ndani. Sijui eti fanyeni kile, hiki msifanye. Hii nyumba imeachiwa nyie. Alafu brother tangia mke wako amekuja hapa, yani amekuwa anakupeleka sana wewe. Huko mwanzoni ulikuwa, huko nyuma ukuwa hivyo.
Unasema tuondoke humu ndani. Wewe kama nani? Yaani wewe unawezaje kunifukuza mimi kakako? Oh, hizo bangi unazovuta unajua zinakupeleka pabaya.
Zamani tulikuwa hapa tunakaa tunapiga story wote yani hivi na hivi, lakini sasa hivi yani umekuwa kwanza mtu akujitenga tenga masaa yote unajifungia ndani na mke wako. Oya. Badilika bro. Mimi nitakuvunjia heshima. Unajua kabisa mimi mdogo wako akili zangu mbili. Tena habari za kuona mkosesha raha dogo uziache. Sema jana umempiga jana mimi sikuwepo. Wa ningekuwepo jana. Wewe mwenyewe unajua kabisa timbui langu mimi nikuwepo. Yaani unapiga dogo yani unapiga dogo kisa mwanamke wako ambao umem Basi kwa unajielewa kweli wewe? Kwanza nikivuta mzizi ndo kaka naongea point cha kwanza. Bora mtoke mwende kwa Chanika mkapange vyumba vya 30 na huyo malaya wako.
Dogo, kwanza kuwa na heshima.
Ndio unanielewa?
Sawa? Kuwa na heshima. Usimuite mwanamke wangu malaya.
Huyo ni malaya tu kama malaya wengine. Mwanamke gani anakupelekesha? Ni kwa sababu huna akili.
Mimi sina akili.
Huna akili ndio. Ulikuwa na akili ungepelekwa na mwanamke wewe. Wewe mwanamke angekupelekesha. Huna akili wewe. Yaani bado nakuvulia heshima. Kwa sababu hujielewi.
Kweli?
Wewe hujielewi. Wewe unamuona kama mkubwa pale anapojielewa, nishaye kumvulia heshima, nimeshaye kuongea naye vibaya yule pale. Alafu msione eti mimi ninapokulaga mizizi eti najitoa akili. Ile pale mizizi kwanza ndio inaongeza confidence ya kuongea. Ndio unanielewa.
Unababwaja sana dogo. Sawa? Kuwa na mtu mwenye akili timamu. Acha kuzunguka zunguka. Nenda kwenye real point. Wewe kama nani?
Mimi kama Ibra. Mtoto wa mzee Mlisho mndani. Eh.
Wewe ndio unanitamkia mimi ni nitoke si nikabaki.
Toke mndani. Alafu nisikilize. Sio mimi naongea naona naleta maisha ya dharau.
Eh? Kumbe chizi dogo, hizo bangi unazozivuta wewe achana nazo wewe dogo. Zinakupeleka pabaya.
Wewe vipi?
Hamna kitu.
Unanitumbulia mimi macho.
Mimi nimekuja tuongeshe.
Ongea na kusikiliza.
Unajua muda tunaishi kwa kugombana gombana sana. Shida yako ni mkali. Yaani haukai na watu kwa amani, uongei nao vizuri, unakaa unabwata tu muda wote. Mimi mpaka hata sasa hivi nakuogopa. Sababu wewe ni mkorofi sana.
Sasa okay.
Lakini kitu sichokijua mimi wanakupenda penda sana. Kwa hiyo yaani unapokuwa unanijibu jibu na mimi ndio maana nakuwa nakufokea.
Hivi unafikiri kama ungekuja kwenye hii nyumba kistaarabu, ungekuja kama wanawake wengine wanavyokujaga kwenye nyumba za watu, kuna mtu angekuchukia humu ndani? Eh? Watu wanakuchukia kwa sababu ya ujinga wako na upumbavu wako uliokuleta humu ndani. Yaani umekuja hapa basi wewe unajifanya wewe ndio mwanamke kweli, wewe ndio umepata bwana sasa.
Sawa, ndio maana nimekuja tuzungumze tuyamalize. Nataka tukae kwa amani humu ndani.
Yaani wewe. Yaani shida wewe unakauka haba ndani yako wewe. Yaani ndio shida yako.
Hiyo ndio shida yako. Tatizo lako haupo romantic. Yaani hata unashindwa kujiongeza. Nakupenda kweli, ndio maana
Wewe koma wewe. Unanipenda mimi hiyo vipi? Eh? Yaani unanipenda mimi kivipi yani?
kwani mimi sikuvutii.
Wewe mpumbavu nini wewe? Hivi unadhani mimi mjinga kama huyo mjinga mwenzio kule? Eti.
Tena ukome kabisa, kaa mbali na mimi. Sijui unanielewa? Nitakufanya kitu kibaya hutokuja kusahau. Univutie mimi nini wewe? Utaendelea kumvutia wewe huyo mpumbavu mwenzio, sio mimi. Huyu mwanamke vipi hivi? Mtolee ukahaba wako. Unanielewa?
Ondoka, kumbe ushatoka shule. Oh. Vipi msosi ushapiga?
Bado.
Sasa nisikilize. Kwenye friji mwe nimeweka mboga. Hapo vuta vuta upepo kidogo, uchukue mboga utengeneze. Mchele humo moyo utoe kitu. Tuna kitu cha watu hao watatu. Mimi wewe na kamkubwa. Au wengine usihesabii. Hiyo unanielewa? Wenyewe wajifanya na kiburi, watakula jeuri yao. Kama wakisikia njaa wenyewe, watanunua vyakula vya kupika, watapika. Yaani ikibidi wewe pika chakula kitakachobaki kaficha chumbani kwako. Weka hata uvungu wa kitanda wasikione. Ukishikwa njaa tena wewe kula. Chakula cha kama mkubwa weka fiche. Akija mtolee chakula chake mpe. Wasije wakagusa chakula nilichonunua mimi. Hiyo umeelewa?
Yaani
Wanunue chakula chao. Wasitufanye wale sisi wametoa wote humu ndani na sisi wengine. Kwa hiyo kachukue chakula sasa.
humu ndani mwaka huu atapaona pachungu. Asipoondoka humu ndani sijui.
Kwa hiyo sasa kachukue ile mboga utengeneze pale. Ficha kabisa chakula chumbani, sisi tukija kama tuna njaa tunakushtua mdogo wetu kwa chakula. Tunatutolea.
Yaani sasa hivi inabidi twende hivyo hivyo tuwakomeshe mpaka wakome humu ndani. Mpaka ni waone pachungu watafute pa kwenda.
Wenyewe wajifanya na kiburi. Watuonyesha dharau. Sasa sisi hapa ndo tunawakomesha sasa. Kama ndani wanatoka. Ndani wanahama. Sio neno mdogo wangu. Kwa hiyo fanya hivyo.
Bro, vipi? Mbona unaniangalia sana?
Idi, unajua nikikutazama sikumalizi kabisa. Yaani nakuona kama mtu ambaye umeamua kuchagua maisha ya maumivu sana na sio ya furaha. Njia ambayo wewe leo hii umeichagua kupita ni njia ina mateso, maumivu ndani yake kila siku ya maisha yako. Sijui kama unaweza kufika hiyo safari uliyoianzisha.
Unajua nini bro? Imefikia hatua nimezoea haya maisha. Kwa sababu ndugu zangu wote hapa ndani hawamtaki mke wangu. Na mmekuwa na vijisababu ambavyo havina maana. Namsingizia mke wangu vitu vya ovyo ovyo. Nimekaa kimya.
Unaweza ukamwona kila mtu mbaya humu ndani, lakini sikufichi mdogo wangu, huyo mwanamke ambaye wewe unamuita mke sio mwanamke sahihi kwako. Hivi unaweza kuamini huyo mwanamke wako amenifuata mimi sebuleni nikiwa nimekaa akiwa na kanga moja, na tena anaonyesha dalili zote za kunitaka?
Mtaacha kumuongelea vibaya mke wangu lini?
Sikufichi mdogo wangu, pale umekosea. Yule sio mwanamke sahihi kwako, sio mwanamke anayostahili kuwepo kwenye familia yetu. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Kwa nini?
Na kwa nini si tumsingizie mwanamke wako? Si tunamjua akatokea wapi? Tuna ugomvi naye? Ukiona hivyo jua tunaona kabisa unakuelekea unaenda kupotea. Sasa hivi nyumba nzima hii wewe ndo huna amani peke yako. Kwa nini? Sikia nikwambie. Kama utanielewa, nielewe. Na kama hautonielewa, basi endelea kunipuuzia. Utakuja kunikumbuka ninachokwambia.
Nimeshazoea. Namsingizia mara sijui ni malaya, mara sijui ya fanyiji, sijui ni nini. Sawa, haina shida.
Na wewe vipi? Mbona nimekutafuta kote sijakuona? Kumbe ulikuwa nyuma huko.
Nilikuwa naongea na bro.
Ulikuwa unafanya nini?
Maongezi tu ya kipumbavu ambayo hata haingiliki akilini.
Alikuwa anakuambia nini?
Ni vitu vya ajabu kweli. Eti kanambia ulimfuata sebuleni huko unamtaka.
Mimi nilikuwa namtaka kaka.
Shangaa.
Wewe unaona ya kweli hayo?
Vitu vya ajabu ndio maana nikasema. Hata mwenyewe nimemjibu shiti kwanza, nimemkatalia sana. Hauwezi ukafanya kitu kama hivyo mke wangu.
Wewe mwenyewe unajua mimi na kakako hazipandi hata kidogo, yaani hata dakika moja tujue kukaa tukaongea. Aya, naanzaje kumfuata sebuleni mimi ninaanza kumfuata na nguo moja jamani?
Achana na hayo bwana. Mimi najua lengo lao wanataka tu watutenganishe.
Hayo ndio unasema sasa. Kwa sababu yule kakako mimi ninavyoona anataka mimi na wewe tuachane. Kwa hiyo na wewe akili ikae kichwani. Kama unataka mimi na wewe tuachane niambie, lakini sio kwenda unasikiliza sijui unaanza kuanza kusikiliza ndugu zako, mimi sitaki. Uwe upande wangu mimi basi, mimi ndo mwanamke wako humu ndani. Au kuna mwingine?
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa, nishaivisha chakula tayari. Wewe nimetafuta sana sijakuona. Ndio maana unaenda kunachelewa.
Kila usiku nililala nikiwa peke yangu. Ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu. Nyumba iliyojaa ukimya bila wazazi wa kuongoza, lakini ndani ya moyo ndoto hazijakata tamaa. Ndugu zangu walipotea, waliona mkenge kama kizingiti. Kila siku nilibaki na kumbukumbu bila sauti ya baba. Ninavuta pumzi na kijiko cha matumaini kuinuka juu.
Kaka, vipi hapo getini?
Safi.
Unachimba nini hapo getini?
Kadude kalikuwa kamefikiwa hapa sasa nilikuwa nakafukua.
Kaka, hiyo si dawa hiyo, unanidanganya mimi.
Wewe, sio dawa hii.
Nini hiyo?
Sio dawa.
Nini hiyo? Sio dawa hiyo kaka, unanidanganya mimi.
Sio dawa. Dawa gani hii na wewe? Umetoka wapi kwanza?
Mimi nimetoka zangu dukani, lakini kaka hiyo dawa usinidanganye.
Mimi nakwambia hivi, mimi nimekifukua hapa. Mimi sijaweka dawa yoyote hapa. Kwanza ingia ndani huko.
Na naenda kuambia kina kaka.
Tena wale wako. Tayari hapo. Kishanuka. Aisha mdogo wangu, kile kitendo ulichonikuta nafanya pale sio kwa ubaya, nilikuwa najaribu kujitengeneza mimi mwenyewe. Alafu kingine, najua unanifikiria vibaya kwamba mimi ni mtu mbaya, lakini sivyo.
Mimi ni mtu mzuri kabisa, na yote haya anafanya ili kujilinda mwenyewe, kufanikisha mambo yangu yaende. Sasa basi, sihitaji mtu yoyote ajue kile kitu kilikuwa kinaendelea pale. Sijui umenielewa?
Ni kaka, ulipofikia sio pazuri. Yaani ulipofikia sio pazuri. Hivi umejiona siku hizi ulivyobadilika? Umejiona? Hivi zile dawa ulizochimbia pale getini? Pale getini wanapita nanili humu ndani watu wangapi wanaopita pale getini? Akianguka mtu pale getini? Au ndio kwako fahari?
Na ndio maana nikakwambia wewe bado mdogo, huwezi ukaelewa kitu chochote. Ukikua utajua.
Yaani sasa hivi kaka umebadilika sana. Au yule mwanamke wako ndo aliyekuharibu?
Mwanamke gani tena mdogo wangu?
Kile kimada chako hicho kileta mle ndani. Au jifanye uelewe. Ndio huo ushirikina inaonekana kabisa, na nilijua mimi tangu muda kwa yule mwanamke sio mtu mzuri.
Sikia nikwambie. Yule ni wifi yako, naomba umheshimu, usimuite kimada. Sikiliza mdogo wangu. Unakuwa mbishi kuelewa ninachokwambia. Naomba uelewe basi. Pale mimi simzuru mtu yoyote. Najaribu kujitengeneza mwenyewe. Ila chonde chonde. Usije ukamwambia mtu yoyote hapa. Umenielewa? Sasa mkangu,
Kuhusu cha kufanya niachie mimi, maana ushaharibu.
Kila usiku nililala.
Yaani wewe huna hata yani jamani mimi mpaka nachoka. Yaani mwanaume wangu kama vile sio mwanaume yani. Sasa wewe ambacho kilikufanya ukaenda kufanya zile mambo mbele za watu ni ulishindwa kuangalia kama kuna watu ndani uende ukafanye mambo yako. Na je walivyotoka sasa?
hiyo ni mistake tu imetokea. Hata huyo Aisha mimi sikujua kama yuko dukani. Katoka dukani ndo ananikuta pale nachimba dawa.
Nilikwambia, yaani mtaalamu alikwambia fanya kile mtu asikuone, eh? Wewe unajua kabisa kitendo cha siri kile. Unaenda kufanya ito watu wanakuona. Kweli? Aya, gharama tulizotumia kwenda na kurudi, si upumbavu tumeufanya sasa.
Mistake tu.
Hakuna cha mistake bwana, wewe muda mwingine unaboa. Ndio maana siku nimekwambia hata kaka yako alivyotuharibia pale nikasema basi wewe nikutume labda utaweza kuweza. Ndio wewe kabisa, bora hata mimi mwenzangu.
Sema hivyo basi, usifikie huko. Mimi unajua nimepambana sana. Mambo ya madawa bwana ni mtu binafsi. Mimi sijazoea mambo ya madawa kwanza.
Kuna mtu aliozoea? Mimi nimezaliwa nayo haya. Mimi nafanya kwa ajili yako. Mbona utumie akili wewe bwana? Kwa mimi unataka kusema kwamba mimi ndio nimezoea ushirikina? Eh? Mimi ndio nimezoea au?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa unashindwa nini? Sasa sikia nakwambia sasa hivi tumie nguvu. Hakuna haja tena za madawa, sio vitu gani kwanza kuogea ogea, sio vitu gani. Ah ah. Tutumie akili na nguvu. Wewe umeonaje?
Hiyo mbona kama
Au unajua utakushinda? Maana upo kama zoba, yani umelegea legea tu. Unazijua na mimi mtoto wa kike. Ah, jamani.
okay, fine. Tujadili jinsi ya kufanya sasa.
Ndio uelewe hivyo. Sasa hivi tukitoka hapa wewe kajiandae, kesho tuna safari. Ila sitaki kuambia safari ya nini, surprise. Alafu kwa nini mbona unaacha chakula?
Muda ule nilishiba tu.
Nishiba ulijua mwanamke kanuna. Naona nijua mimi.
Nilikuogopa.
Ulihofia ndio mwanamke wangu akasirika leo ni kichapo. Mimi sikupige wewe.
Haya bwana.
Wewe. Edi. Wewe Edi. Vipi, mbona umelala sana hivi? Unaumwa?
Brother, huwezi amini. Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Kuhusu nini?
Kuhusu mke wangu Queen.
Queen amefanya nini sasa?
Huyu mwanamke ni mchawi.
Na anawezaje kuwa mchawi? Hivi kwa kumwangalia yule binti anaweza kuwa na sifa hizo?
Huwezi kumjaji mtu kwa muonekano. Ila ndoto nahisi ndio imenifunulia kila kitu kuhusu yule mwanamke.
Lakini huwezi kumhukumu kwa ndoto.
Yaani yule mwanamke amekuja kusambaratisha familia yetu. Tusielewane kabisa.
Si anakwambia hivi. Hiyo ni ndoto tu. Sawa. Mimi sidhani msichana mzuri kama yule anaweza kuwa na sifa za kijinga kama hizo. Sina hakika. Kwa hiyo unataka kusema nini?
Ikiwezekana yule mwanamke niachane naye.
Kwa sababu wewe ndio muuaji na wewe ndio umeamua. Sawa, lakini mimi nilikuwa nakuomba ufanye uchunguzi kwanza.
Sawa.
Kila usiku nililala nikiwa peke yangu. Ndoto zilikuwa taa zikiongoza safari yangu. Nyumba iliyojaa ukimya bila wazazi wa kuongoza, lakini ndani ya moyo ndoto hazijakata tamaa. Ndugu zangu walipotea, waliona mkenge kama kizingiti. Kila siku nilibaki na kumbukumbu bila sauti ya baba. Ninavuta pumzi na kijiko cha matumaini kuinuka.